Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Maneno haya unaweza ukayapata katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Yanathibitisha kwamba hayo mambo sio sahihi kwenye Biblia. Lakini pia pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo, ameingia kupotosha. Na ukitaka kuthibitisha haya maneno ni sahihi, nenda kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 4 unaeleza wazi kabisa. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, maana kuna mambo mengi yameelezewa kwa ufanisi, na ni nyakati hizi ambazo injili ya ufalme wa Mungu ilitabiriwa itarejea ili kuja kuamsha mataifa yote. Ndipo pale mwisho utakapokuja unyakuo kwa ajili ya kulikomboa kanisa ambalo Yesu alimkabidhi Petro. Leo tutafahamu sababu tatu za msingi ambazo zimemfanya Yesu atume ujumbe Tanzania, Afrika na duniani kote. Sababu hizo zipo tatu za msingi na ni za msingi kweli kweli, lakini kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini Mungu hana jambo dogo wala kubwa, yote kwa Mungu ni makubwa tu. Sababu ya kwanza kabisa ni biashara ya utumwa kwa bara la Afrika zaidi ya miaka 200. Hiyo sababu pia Yesu ametazama Afrika na Tanzania kaifanya kuwa kitovu cha kuanzisha injili ya ufalme wa Mungu. Sababu ya pili ni sheria ya Yesu kutumika katika bara la Afrika. Unajua hapa kuna watu wengi hawajui. Dunia yote inatumia sheria ya Musa au sheria ya Torati ambayo mwasisi wake ni Musa, na alipewa hiyo na Mungu Baba mwenyewe, na alikuwa ni Yesu aliyempa, kwa sababu tunavyosoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na ile sheria ilitoka kwa neno, na alikuwa Yesu maana yake. Sababu ya tatu na ya mwisho na ya msingi kabisa hii ni bara la Afrika kupinga ushoga hadharani bila kuogopa chochote. Hichi nacho Yesu Kristo kimemfanya aonekane na kudhihirika katika taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Haya maneno unaweza ukayathibitisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 33 hadi 46. Lakini kwa msaada wa Mungu leo tutasoma kifungu kidogo kwa ufupi sana ili kuthibitisha hili neno, haya maono, haya mafunuo ni dhahiri kabisa na yamepigiwa muhuri na Bwana wetu Yesu Kristo na kuyathibitisha na ni hakika. Mstari wa Mathayo 21 mstari wa 43, utabiri wa Yesu mwenyewe inasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Huu utabiri aliutabiri Yesu Kristo mwenyewe, lakini sasa unadhihirika mbele yetu tukiwa mashuhuda.
Jinsi tunavyosikia ndivyo ilivyo. Mungu yeye mwenyewe huwa anatenda kwa neno na kwa imani. Tanzania, Afrika, Tanzania, Afrika, Tanzania, Afrika. Nuru imeshuka Tanzania na Afrika ili kuweza kupeleka nuru hiyo ya injili ya ufalme juu ya mataifa yote. Unajua, kwa ufupi hapa naweza nikaeleza injili hii sasa hivi walioianzisha kutokana na mstari huo wa Mathayo 21 mstari wa 43, walioianzisha injili hii sasa hivi wameshaiacha, na ndiyo maana unasikia ushoga katika mataifa ya uko ng'ambo. Waliotuletea injili ni mkubwa sana kuliko Afrika na Tanzania kwa ujumla. Lakini kitu kilichoshangaza na Mungu akaona ni bora atume maono, Roho Mtakatifu alete habari, ni kupinga ushoga hadharani, pale Papa Mtakatifu alivyohalilisha na kusema mashoga nao wanatakiwa wapendwe kama wanadamu wengine. Afrika walisimama bila kujali itikadi za kidini, hata wale wa dhehebu lile la Papa walipinga, na Mungu alikuwa anaandika, maana Mungu hana jambo dogo wala kubwa. Inawezekana usinielewe, lakini kuna mambo manne kama sio matatu manne hapa ya msingi ambayo ni mafumbo yanayothibitisha kwamba Tanzania na Afrika ndiyo imeteuliwa kuwa nuru ili ipeleke injili ya ufalme. Jambo la kwanza kabisa, na ni fumbo ambalo linaeleza maana ya Elohimu na Ibrahimu. Maneno haya unaweza ukayangalia kwa juu juu kama yanasikika kwa lugha moja, Elohimu na Ibrahimu. Tukienda kwenye maana halisi na Biblia tutarejea pale. Elohimu ni Mungu, ni Mungu Baba wa wote wenye mwili, na haya maneno unaweza ukayathibitisha kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Lakini pia tukija Ibrahimu, maana yake ni baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi, na maneno haya unayathibitisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4, yako pale yameelezwa vizuri sana. Lakini jambo moja la kuweza kuyapata haya maono haya kama unanifuatilia toka mwanzo, nilisema nilifunga siku nyingi sana ili kumtafuta Mungu, na hapo nilikuwa nimepata changamoto ambayo ilinipitia mimi, ndiyo maana nikaingia kule. Sikuingia hivi hivi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kutoka kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndiyo niliyoyaona, lakini sio mimi tu, tunaenda kuyaona wote, hata wewe unayenisikia hapa, ndiyo mambo hayo. Kutokana na hilo, tukienda tena fumbo lingine, kabla ya kutoka kwenda fumbo lingine, kwa maana hiyo kama tulivyoelewa, kama maana ya Ibrahimu na Elohimu, kwamba Elohimu ni baba wa wote wenye mwili, lakini Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi. Maana yake Elohimu ni baba yetu hata wa Afrika wote duniani kote, lakini Ibrahimu maana yake ni baba wa mataifa mengi, hata taifa la Tanzania, Afrika na mataifa mengine, maana yake ni baba yetu sote. Ndiyo maana ya kwamba hii injili atateua yeyote yule atakayetii sauti yake bila kujali kwamba ni yupi, maana yeye ni baba wa wote wenye mwili, ni baba wa mataifa mengi. Kumbuka ili usisahau hata siku moja, katika nchi ya Tanzania ina makabila 128 na zaidi, lakini katika nchi ya Tanzania leo tuna miaka 60 toka tumepata uhuru ambao umetengeneza taifa la Tanzania mwaka 64. Maana yake ni amani, amani. Huwezi ukalinganisha na sehemu zingine, ukiangalia hata majirani zetu pote wamefanya vita, Rwanda, Burundi, Sudani na mataifa mengine, hata nchi mama ambayo tunasoma neno la Mungu nayo ni hivyo hivyo, Israeli na Palestina, vita vya kutosha vimeshindwa kukoma. Ndiyo maana tukasema maswala matatu ambayo Yesu Kristo amepata kujidhihirisha Afrika. La kwanza, biashara ya utumwa. Ya pili, Ni amri za Mungu, za Yesu mwenyewe kutumika Afrika dhahiri na zimeonekana. Lakini ya tatu ni kupinga ushoga hadharani, maana ushoga ni Sodoma nyingine inayoandaliwa. Ndiyo maana nakwambia Tanzania ni nchi pekee ambayo imeteuliwa. Kuna ishara nyingi zinazothibitisha hili, lakini ishara chache ambazo zinataka niziongelee hapa, tukianza na ishara ya madini ya Tanzanite. Madini ya Tanzanite watu wengi wanayachukulia poa, lakini yamebeba ishara ambayo ipo amani Tanzania. Na madini haya unaweza ukazunguka duniani kote na uweze ukayapata kokote pale. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba Tanzania kuna amani, na hii amani alikuwa ameweka, amesevu kwamba kuna siku itakuja kuonekana nuru pale na kuipeleka juu ya mataifa yote, waige nchi ya Tanzania na Afrika yote kwa ujumla, jinsi amani ilivyo na upendo ulivyo. Lakini kuna ishara nyingine ambayo ni fumbo, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukanisikiliza na usinielewe kabisa, lakini kwa watu wa rohoni wanaelewa. Fumbo hili linahusu Ziwa Victoria. Ziwa Victoria kama tunavyojua ni ziwa kubwa kwa bara la Afrika, lakini la pili kwa ulimwengu wote. Ziwa Victoria hili limeficha ishara ya upendo katika nchi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kama unavyojua, Ziwa Victoria limezungukwa na nchi tatu, lakini hizo nchi tatu ziangalie kiimani zimeimarika, lakini kwa sababu ya propaganda za wazungu hata kufahamika hazifahamiki, japo kuna watu wafia dini. Tukianza na nchi ya Uganda. Uganda kuna watu zaidi ya 45 wamefia dini wakimkiri Yesu mbele ya mfalme Kabaka aliyekuwa anawaambia wamsaliti Yesu. Lakini ukienda nchi ya Kenya juzi juzi hapa 2023 tumesikia watu wamefia dini, japo walipokuwa tuweze jua kama walikuwa kwa anayeendesha injili hiyo alikuwa sahihi kutoka kwa Mungu, lakini kinachoonekana ni dhahiri watu wanamtafuta Mungu bila kujali kwamba wanakoenda ni wapi. Watu zaidi ya 150 wamefia dini wakifunga wakimtafuta Yesu Kristo. Ni dhahiri kuonyesha kwamba injili ya ufalme katika kuzunguka ili ziwa, Roho wa Mungu ananena. Kama tunavyosema, tunavyosoma hata kitabu cha Mwanzo, Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Juu ya maji Roho wa Mungu alitulia. Lakini jambo lililonileta hapa si hilo. Tutaanza kuchunguza mambo kwa kina, masuala machache. Kwanza tutaanza na maana ya Musa. Maana ya Musa ni nini? Maana ya Musa watu wengi tunajua ni jina, lakini limeficha siri ambayo ni nzito na tunaenda kuijua leo. Roho Mtakatifu anataka tuelekeze na kutuonyesha japo kidogo kwa kiduchu, japo haliendani sana kwenye kibiblia, lakini ukweli ndio huo. Maana ya Musa, maana yake ni kwa sababu nalikutoa majini, ndiyo maana ya Musa. Lakini maji hayo yalitoka wapi? Maji hayo yalitoka katika mto Naili. Na mto Naili huo mto Naili chanzo chake ni wapi? Chanzo cha mto Naili ni ziwa Victoria ambalo limebeba maana ya ushindi. Na ziwa Victoria asili yake ni wapi? Ziwa Victoria asili yake ni Tanzania, Uganda na Kenya. Na hapo kuna siri ya Utatu Mtakatifu imejificha, ambayo ni ishara kuonyesha kwamba Mungu. Lakini kama tunavyokumbuka jambo hili, mito mingi inayomwaga katika ziwa Victoria inatoka Tanzania, na mto mkubwa kabisa ambao umebeba na kuweza kuanzisha huo mto Naili ambao ni mrefu kuliko yote duniani, na unamwaga katika bahari ya Mediterranean. Na unavyojua bahari zote zimeungana, maana unapomwaga katika bahari ya Mediterranean yale maji yanasambaa duniani kote kwa sababu bahari zote zimeungana. Hilo ni fumbo ambalo kwa mtu wa rohoni anaweza akanielewa, lakini mtu ambaye sio wa rohoni anaweza akawa anaona kama mauzauza. Musa ndiye wa kwanza kupewa sheria za Mungu katika mlima Sinai, na aliyempa ni Yesu Kristo. Kama tunavyojua Yohana wa kwanza sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, sorry, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukisoma vizuri inaeleza vizuri. Maana yake Yesu Kristo alikuwa ni neno na alijidhihirisha mara nyingi na Musa, mpaka na mwamba uliotoa maji alikuwa ni Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Musa alihifadhiwa hai na maji ya mto Naili. Na maji ya mto Naili kama tumejua yametoka asili yake Tanzania. Kulikuwa ni fumbo kubwa sana ambalo Mungu amelionyesha kutuonyesha umakini wake wa kufanya kazi.
katika ulimwengu wa roho. Lakini kama unavyojua, maji yamebeba roho ya mauti na roho ya uzima. Kwa hiyo maji yalimbeba sawa sawa kabisa. Mtoto huyu alikuwa kwenye mto Naili na akakua akaongezeka, baadaye akaja akaiona nuru. Mambo haya ni mafumbo magumu, lakini yanarejea ishara za kimungu na za kiroho ambazo kwa macho ya kawaida huwezi ukaelewa, na wakati mwingine unaweza ukabisha mpaka usipate jibu. Lakini ukweli unaeleza wazi katika neno la Mungu ukisoma katika kuonekana mafumbo ya roho. Watu wa dunia hawayaelewi, lakini wa rohoni wanaelewa. Ni kweli kabisa, watu weusi sio wakamilifu sana kuzidi watu wote wa mataifa, lakini kuna jambo moja ambalo tutajifunza kutokana na haya mambo. Jambo la msingi tutajifunza la kwamba mambo matatu kama nilivyoeleza kwamba Yesu ameonekana kwa sababu ya mambo matatu. La kwanza ni biashara ya utumwa, na la pili amri za Yesu kutumika Afrika, na la tatu ni kupinga ushoga hadharani kwa bara la Afrika. Na haya mambo tutaeleza kwa ufupi, lakini yako wazi. Ukianza na biashara ya utumwa, bara la Afrika limepitia changamoto ziki kubwa sana, ambayo inaweza ikafanana na ziki walioipitia Waisraeli utumwani Misri, lakini ya Afrika ilikuwa ni nzito sana. Lakini kwa nini Waafrika wapitie hayo? Waafrika wamepitia hayo si kwamba kwa uonevu. Kumbuke Afrika imekuwa gizani muda mwingi sana, inaabudu miungu na masanamu, na Mungu mwenyewe walikuwa wamjui. Ndiyo maana Mungu aliinua zile roho zikaja kututawala na kutufanya tupate mateso makali, ili tumlilie Mungu na kumwomba. Na hapo tulipomlilia miaka 200, injili ikaja Afrika na ikaweka mzizi mpaka leo. Injili ya ufalme Afrika inahubiriwa kwa nguvu zote. Unaona, kwa maana hiyo, pamoja na mateso mengi, lakini pia kutokana na mauzo hayo ya kuuzwa kama ng'ombe, amri za Yesu zikatumika Afrika, kwa maana hakuna nchi ya Afrika iliyonyosha mkono kulipiza kisasi kama mataifa mengine tunavyoyaona yanafanya juhudi kubwa ya kutengeneza jeshi na silaha za kivita kwa ajili ya kulipa kisasi. Kwa bara la Afrika tumekuwa watulivu, tunamtukuza Mungu kwa amani, tukiwaombea wale waliotutesa. Lakini isitoshe tena tukageuza na shavu la pili. Bara la Afrika tumetawaliwa, lakini tukaachiwa ukoloni mamboleo. Mali nyingi inajenga mataifa ya nje ng'ambo, lakini Waafrika tumebaki na amani na hatujalipiza kisasi, na lenyewe tumelipokea, na yenyewe ni sheria ya Yesu Kristo. Tumepigwa shavu na lingine tukageuza kwa namna hiyo. Lakini ukienda kwenye kupinga ushoga, na penyewe inaeleza kabisa mataifa mengi huko Ulaya, kuna mataifa mengine mpaka yamepitisha ushoga, yamepitisha biashara ya ngono iwe halali kama watu wanavyoenda kuangalia mpira kwenye viwanja vya kimataifa. Ni kufuru ambalo mataifa hayo yaliyoeneza injili huku yamemwacha Yesu. Lakini kuna neno linathibitisha haya kwamba Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 16 unasema wazi ukisoma, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo tutasoma kifungu cha 16. Mathayo 20 kifungu cha 16 kinasema kwamba vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Mnaona? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kama unavyojua, injili hii imeletwa na hao watu wanaoeneza ushoga sasa hivi, wanaokiuka amri za Mungu, ndio hao wao. Lakini leo injili ya ufalme inaenezwa na watu kwa kasi, hao hao waliokuwa wa mwisho kuipokea, na ndio Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, kwa watu weusi. Lakini bado kuna mistari inayothibitisha hili uhalisia. Ukienda mstari wa waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 pia iko wazi, nasema kwamba kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo Huyo ana baba na mwana pia. Maana yake ni nini? Waafrika tumedumu katika imani ya kweli, maana yake tuna baba. Lakini wale ambao hawajadumu katika mafundisho hayo na cheo na vyeo wanavyo, maana yake hawana Mungu. Dhahiri kabisa neno linajieleza wala sio fumbo. Lakini pia ukienda Yohana sura ya 14 mstari wa 21 unaeleza wazi pia, inaeleza yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Ni Waafrika hao pamoja, sio kwamba sio wote. Lakini pia ukienda, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ndiyo tunayoyapata leo, udhihirisho wa Yesu Kristo katika bara la Afrika na Tanzania, kwa sababu imani tumeilinda, bado tumesimama kwenye msingi ule ule bila kulipa kisasi, bila kulipa ubaya. Tunasamehe, tunawaombea maadui zetu wabarikiwe, wapate amani bila kuangalia hayo, pamoja na kwamba ushahidi upo. Ushahidi upo. Kwa mfano kama nchi ya Tanzania kuna sehemu moja inaitwa Bwagamoyo. Bwagamoyo imetokana na kunyongwa slave trade, wale watumwa manamba, na mpaka leo miembe ipo na kamba zimebaki kama ukumbusho, na walioshiriki sana ni watu wenzetu wa Ulaya ambao ni Wajerumani asilimia kubwa, lakini hatujawahi kulani wala kulipa kisasi, tunawabariki na kuwaombea mpaka leo. Kwa hiyo bado tunasimama katika misingi ya sheria ya Yesu Kristo ya kusema wabarikini wanaowauzi, waombeeni wanaowatesa. Dhahiri kabisa, wala sio chenga. Neno la Mungu kilisoma linamulika kila kona na linaelekeza wewe uko wapi na unaenda njia gani. Huo ndio ukweli wa Mungu Tanzania, Afrika kuonekana. Maana yake biashara ya utumwa Afrika imeleta nuru, lakini pia matumizi ya sheria ya Yesu Afrika yameleta nuru, na kitu cha mwisho kupinga ushoga Afrika hadharani pia imeleta nuru Afrika. Unaona, hivyo Waafrika na Watanzania wote kwa pamoja tuungane bila kujali itikadi zetu za kidini, tuhubiri injili ya ufalme wa Yesu kila mataifa, tuipeleke tukawahubirie na kuwazidishia kwamba mtuige hata sisi jinsi tunavyoishi. Tumekuwa na Mungu muda wote, amani tunayo. Ukumbuke bara la Afrika, hata vita hizi unazoziona kila kona, sio kwamba ni Waafrika. Waasisi wa vita hivyo ni ng'ambo, wale wenzetu wajanja ambao walianzisha kuleta agano, injili ya ufalme. Fuatilia utajua ukweli. Hata Kongo, ukifuatilia Sudani, ukifuatilia Libya, waanzilishi ni hao hao wenyewe wanajijua, na Mungu awabariki na watakase, na siku moja tuwe wamoja, tunene sauti moja, kwa sababu baba yetu ni mmoja, ni Nuhu. Afrika tumepewa ujumbe huo wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, tuipeleke juu ya mataifa yote, na Tanzania akipewa rungu la kutangaza amani kama jinsi ilivyo amani Tanzania, japo si asilimia yote, lakini ukumbuke jambo moja, amani si asilimia kubwa, lakini Mungu anaangalia hata kile kidogo ulicho nacho. Kama tukisoma historia ya wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, lakini siku amekamatwa Yesu kwenda kusulubiwa wote walikimbia. Lakini Petro, pamoja na kwamba alimkana, alionekana kidogo ana nguvu ambayo inawazidi wengine. Ndiyo maana siku ya mwisho anakuja kukabidhiwa funguo, aliulizwa Petro safari tatu, je, Petro wanipenda? Akasema nakupenda, linda kondoo wangu. Akaulizwa safari ya pili, Petro wanipenda, linda kondoo zangu, mpaka safari ya tatu. Lakini Petro, wengi wanafikiri kwamba alipata kwa sababu ya kubahatisha. Hapana, Petro kuna mambo mengi yaliyoonekana kuwazidi wanafunzi wenzake. Kwanza tukianza na jina lake lenyewe ni Mwamba, na la pili aligawa chombo chake kutumika kwa ajili ya utume, na cha tatu alitembea juu ya bahari. Hakuna mwanafunzi aliyethubutu kutembea juu ya bahari. Petro alikuwa na upanga, alimlinda Yesu kwa gharama zozote mpaka akafyeka mtu sikio likadondoka. Petro ndiye aliyekuwa wa kwanza kwenda kushuhudia kama Yesu amefufuka. Petro ndiye wa kwanza aliyeenda kushuhudia Yesu amesulubiwa wapi, pamoja na kwamba alimkana. Kuna mambo mengi ukiyasoma ni dhahiri, hata Afrika na Tanzania si kwamba wako sahihi sana, lakini kwa hayo mambo machache niliyoyataja matatu ndiyo yamedhihirika na kuonyesha kwamba tuko wamoja na bado tumesimama katika imani na kutetea imani ya Mungu na kuilinda. Ndiyo maana nuru imeshuka Tanzania, sio maneno. Na leo tunapata ushuhuda huu, ni dhahiri. Wewe usiyeamini, lakini yatakuja kutokea. Maana Mungu alisema hataleta jambo lolote bila kutumia manabii au watu wowote kuleta maono, kujua kwamba tuko nyakati gani. Na Afrika tumepewa tutoe ushuhuda huo tukiwa tunatoa Na tunaelekeza watu wawe na amani na upendo, na tukiwaombea, tukihubiri injili ya ufalme. Injili ya ufalme ndiyo itakayomleta Yesu Kristo, maana ilitabiriwa nyakati za mwisho injili ya ufalme itarejeshwa. Lakini jambo lingine la mwisho kabisa ambalo Yesu alinena katika Roho Mtakatifu na kusema kwamba amerejesha vitu vyote. Unajua hata ili agano lilikuwa linatumika kwa shetani kwa asilimia kubwa sana. Ndiyo maana kuna namba 66 ambayo ilikuwa imeficha hekima yote ya Mungu ambayo iko pale. Ukifuatilia vipindi vya nyuma utaona tu imeelezwa kwa vizuri kabisa na kwa ufanisi kudhihirisha kwamba injili ya ufalme imerejeshwa. Haya maneno yote yalikuwa kwenye Agano la Kale. Hata tunavyosoma kitabu cha Mwanzo, Agano la Kale, kuna kipindi lilikamatwa agano likaenda kwa Wafilisti watenda dhambi. Baadaye akalirejesha Daudi na alifanya sherehe kubwa sana Daudi, mpaka akacheza, mpaka na yani ikaonekana anacheza na furaha. Hizo ishara hata sasa zinaonekana katika agano hili jipya na agano lote la kale, vitabu vyote 66 vimerejea kwa wana wa Mungu. Na alichosema kwamba injili ya ufalme imerejea, upendo wa kimungu umerejea kwa watu wake, lakini amani ya kweli imerejea na umoja wa watu wa Mungu umerejea, lakini pia furaha ya watu wa Mungu imerejea na uchumi kwa watumishi wa Mungu umerejea. Mimi toka nimezaliwa na toka Sulemani akiuke na kufanya na kuvunja agano la Mungu, sijawahi kuona tajiri ambaye anamkiri Yesu kwa roho na kweli. Wengi matajiri ni nje nje, lakini sasa alivyosema Yesu amerejesha. Tunakoenda ulimwengu wa sasa hivi tutashuhudia matajiri ambao wanamcha Mungu kwa roho na kweli. Ubishe usibishe, lakini neno la Mungu likidondoka liko kama mvua, hawa halirudi bila matokeo. Pia na jambo lingine zito alilolisema Yesu Kristo, amerejesha hata sabato ya Mungu wa kweli, yani Jumamosi. Tunakoenda utake usitake, utakuja kushangaa Roho wa Yesu atanena makubwa. Utaona mpaka watu watarudi kusali siku ya sabato duniani kote, kwa sababu sabato ilikuwa ni agano la milele. Fuatilia agano la milele popote, halijawahi kuvunjwa hata siku moja. Kuna agano la milele ambalo alilitengeneza na Nuhu, Mungu, na hajawahi kulivunja. Alitengeneza agano la milele la kwamba mtakapoona upinde sitaiharibu, sitamwangamiza tena mwanadamu kwa sababu ya sitamwangamiza tena mwanadamu kwa gharika ya maji, bali nimemtengenezea kiberiti tu ambao ndio mwisho wa dunia, kiama. Maana yake lile agano la milele likishatamkwa la milele huwa halivunjiki hata siku moja. Jamani, tusome Biblia na tujue milele ina maana gani. Kuna watu wengi wanapotosha, ni kwa sababu ya mpinga Kristo aliingia akatengeneza mambo yasiyoeleweka. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka nilieleze hata leo unayefuatilia Biblia ukalisome vizuri. Ukisoma vizuri kitabu uumbaji wa Mungu kama nuru, siku ya kwanza nuru iliumbwa siku ya kwanza, na ndiyo Yesu mwenyewe. Lakini ukisoma vizuri kama unafuatilia Biblia, Yesu alikufa Ijumaa siku ya sita, na Yesu najua ndo aliyeumba vitu. Maana yake alimaliza na alisema nimeyamaliza yote. Maana yake alithibitisha tena agano kwamba alifanya kazi siku sita, maana yake siku ya sita alimaliza na akafufuka siku ya kwanza. Ndo maana imeandikwa siku ya kwanza, sio Jumapili mpya. Imeandikwa siku ya kwanza ya juma. Alienda akafufuka kuthibitisha agano la kale kwamba yeye Yesu ni neno na aliumbwa na alipata kutokea siku ya kwanza ya juma kama jinsi uumbaji wa Mungu ulivyosimama. Jamani, tusome Biblia vizuri na tuombe Roho Mtakatifu anene kwenye vichwa vyetu. Tusitumie akili ya wanazuoni na wanafalsafa wanaotumia hekima ya kidunia kutafasiri Biblia. Ni ngumu Biblia ukitafasiri pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu, na unaweza ukapoteza watu. Ndiyo maana kuna watu wengi wanasema kwamba mshike sana elimu usije ukaangamia, na wanapelekea elimu ya kidunia. Wengi wanapelekea elimu ya kidunia, lakini sio, ni elimu ya Mungu ambayo inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bado inasema bali inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wengi kwa sababu wanaongozwa na roho za kidunia wanaitofasiri tofauti wa msingi wa neno la Mungu. Hayo ni machache ya ushuhuda wa Mungu. Mimi sina mengi sana kuhusu injili ya ufalme hii. Ukipenda kujua vizuri, shika Biblia, soma Biblia kwa umakini, lakini nyakati hizi za mwisho Inatakiwa ihubiriwe injili kwa nguvu zote, watu warejee toba. Na mambo yaliyozingatiwa sana katika kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa bara la Afrika ni mambo: cha kwanza ni toba, msamaha, amani, umoja, upendo, furaha na haki ya kimungu, rushwa, nini, ubaguzi wa rangi ufutike. Ndiyo kitu alichosisitiza Roho Mtakatifu wa Yesu. Tuhubiri upendo, amani, umoja. Jamani, hakuna jeshi litakaloleta amani, hakuna silaha za kivita ambazo zitaleta amani duniani pasipo kushika agano la Mungu. Ndiyo agano jipya la Yesu Kristo la kusamehe 7 mara 70, kuwabariki wanaowauzi, kuwaombea wanaowauzi. Kuna msemo mmoja unasema, uwezi ukasema unampenda Mungu huku unamchukia adui yako. Wewe ni mjinga, tena ni muongo, ni muongo kweli kweli, kwa sababu mtu hujawahi kumuona Mungu, lakini mtu unaishi naye na unamuona Mungu, hujawahi kumuona sura yako, utasemaje unampenda? Ni uongo dhahiri na ni kweli. Kwa hiyo upendo ni silaha iliyoletwa duniani kabla ya unyakuo, tuitumie, na tunaitumia kwa sababu Yesu mwenyewe ameahidi anatawala dunia miaka 1000 kabla ya unyakuo. Kuna watu wengi hapa pia wanachanganya katika kuhubiri Ufunuo 20 sura ya kwanza mpaka sura ya mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Na hili ni somo nalo nitakuja nilishuhudie mbele, kwa sababu mimi niliyapata maono kwa kusikia na sauti kwa kusikia. Ilikuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 2023 ndiyo nilivyosikia sauti za malaika wanaimba, mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Na nikapata kufunuliwa hicho kifungu, nikatofasiriwa kila kona, nikaelewa. Tuombe Mungu atawale dunia kabla ya kuja unyakuo. Ndiyo ahadi ya Mungu na Yesu Kristo aliahidi. Lazima tuonje kwanza ufalme wake ili tusiishie kusimuliwa tu ufalme wake wa amani ukoje. Hayo yote ukisoma tena kitabu cha Isaya sura ya 65 kuanzia 16 mpaka 25 inaeleza wazi kabisa. Maana yake ufalme wa Mungu utaleta amani, watu wataishi miaka mingi, bado watu watajenga nyumba, wataishi wenyewe, kutakuwa na upendo, na watu ambao watakiuka Mungu watakuwa na huzuni. Kitabu kile kimeeleza vizuri sana. Mungu atuongoze tuweze kuishi kwa kadiri ya mapenzi yake. Na ufalme wa Mungu, alisema Yesu Kristo, umo ndani yetu. Sisi natakuwa tubadilike kutoka ndani ya roho zetu, wala sio kwamba Yesu atashuka kutawala roho zetu kama tusivyomjua shetani, lakini amekuwa mtawala siku nyingi, anatawala roho za wanadamu hadi wanyama. Ndivyo hivyo Yesu ameahidi anaenda kutawala ulimwengu kwa roho, hadi wanyama watakuwa na amani, tutaishi nao kwa amani. Ndivyo ahadi ya Yesu Kristo alivyonena. Utake usitake, lazima neno la Mungu litimie, maana ni sheria na ni amri, na wala hairudi nyuma. Mengi sina. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.